Madini ambayo yako hatarini kutoweka kwa haraka haraka ni gemstone. Gemstone kwa sababu ya kwamba gemstone ni huwa hayatengenezeki kwa wingi, ni rare earth. Jinsi yanavyotengenezwa, yanatengenezwa kwa mioshi wa unaofoka kwenye miamba. Kwa hiyo na ni rahisi kuchimbika, yanachimbika kirahisi sana na wachimbaji wadogo, na kuyatafuta ni vigumu kwa sababu kuwepo kwake sio, nisemaje, sio rhythmic. Kwa mfano gold, dhahabu inaokaa kwenye mwamba tabaka au kwenye veini. Kwa hiyo ukiona hapa unaweza kuifuatilia kiurahisi. Lakini tanzanite kwa mfano au gemstone inakaa kwenye viungu, kwenye vein, lakini kwenye viungu. Sasa na kutoka kwenye chungu kimoja kwenda kwenye chungu kingine hakuna mpangilio mahususi. Kwa hiyo ndio maana hata utafutaji wake unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo maeneo ambayo yamegundulika kuwa na gemstone sio rahisi kufuatilia kujua maeneo mengine pembezoni mwake. Na kama nilivyosema ni rahisi kuyachimba na imeattract watu wengi kwa sababu ukipata ka gemstone kamoja mzee kenye bei kubwa una kiki. Kwa hiyo watu wengi wamekimbilia kule. Maeneo ambayo yanajulikana yameshakuwa exhausted na utafutaji wa maeneo mengine ni mgumu kama nilivyosema. Kwa hiyo nahofia kwamba kwa upande wa gemstone ndio upungufu utakuwa. Mwenyezi Mungu ameibariki Tanzania.
Nini kifanyike sasa?
Mwenyezi Mungu ameibariki Tanzania. Kwa upande wa dhahabu tuna dhahabu ya kutosha. Kwa hiyo sina, I'm not worried. Kinachotakiwa sasa kufanyika ni kuongeza kasi ya utafutaji madini, tafiti za kijiosayansi. Na tafiti hivyo kama nilivyosema kwamba ili tuhakikishe kwamba tunapata taarifa sahihi, tafiti hizo zifanywe kwa weledi na taarifa zake zitoke zenye ubora stahiki. Ndio maana tunasuggest kwamba ni vyema tukaunda registration board kuhakiki taarifa hizo ili taarifa zitakazotoka sasa ziwe za kuaminika, kwa sababu hali tulio nayo sasa hivi unamtuma mtu kama nilivyosema ni mvivu, hataki kupanda mlima akafanya utafiti kule. Kwa hiyo anadanganya, anasema nimefika pale kwenye mlima pale nimekutana na hiki na hiki na hiki, anashuka. Watu wanakwenda kuwekeza pale, wakienda kuwekeza pale na hiyo taarifa yake hakuna chombo cha kuhakiki usahihi wake. Kwa hiyo kinachofanyika, kinachotakiwa sasa hivi ni kufanya haraka ya kuunda hii registration board na kuweka mifumo sahihi ya kuhakikisha kwamba mageologist scientists wanaofanya exploration taarifa zao zinahakikiwa kisahihi ili tuondokane na huu udanganyifu wa aidha taarifa kutolewa kwa sababu mtu ni mvivu au taarifa kutolewa za uongo kwa sababu mtu anataka kukoludi apate hela zake aende zake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.